Magufuli akimwongoza mwenyeji ya mgeni wake Rais Yoweri Kaguta Museveni, na hivi sasa basi anazidi kusogea akipita katika ile zulia jekundu, zulia maalum kabisa kwa ajili ya kuonyesha heshima kwa viongozi wakuu wa nchi. Na mbele kabisa kama unavyoona anaongozwa na askari hawa ni wanajeshi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na nyuma ya marais hawa basi kuna wapambe wale wa rais wakiwa tayari kabisa kuangalia ama kufanya hili na lile, kuwasindikiza viongozi hawa. Na sasa anapanda katika jukwaa kwa ajili ya kupigwa wimbo wa taifa wa Uganda pamoja na mizinga 21.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ulivyoona basi hiyo ilikuwa ni mizinga 21 ikipigwa kwa heshima kabisa ya Rais Yoweri Kaguta Museveni. Na ulisikia wimbo wa taifa wa Uganda, baadaye wimbo wa taifa wa Tanzania na ule wa Shirikisho la Afrika Mashariki. Kumbuka tu kwamba Uganda ni mwanachama na si tu mwanachama bali ni mwanachama mwanzilishi wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Na hivi sasa kiongozi wa gwaride la heshima anasogea mbele kumkaribisha Rais Yoweri Kaguta Museveni ili aweze kwenda kukagua gwaride hilo kwa heshima kabisa ambalo limeandaliwa kwa ajili yake. Nilikuwa nikikufahamisha tu mambo mbalimbali kuhusiana na Rais Yoweri Kaguta Museveni, lakini mara baada ya mapinduzi yale ya Tito Okello ni kwamba Rais Museveni naye aliingia msituni na kujipanga upya kwenda kumwondoa Okello madarakani, na mwaka 1986 alifanikiwa azma hiyo na baadaye aliapishwa kuwa rais wa nchi hiyo. Naam, na sasa anasogea kwa ajili ya kukagua gwaride hilo la heshima ambalo ameandaliwa na mwenyeji wake. Na moja ya mafanikio makubwa kabisa ya Rais Yoweri Museveni ni kampeni dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Na ifahamike kwamba katika miaka ya 1980 Uganda ilitajwa kama nchi mojawapo iliyokuwa na kiwango kikubwa kabisa cha maambukizi ya ukimwi. Lakini tunavyoongea hivi sasa nchi hiyo ni miongoni mwa nchi zenye kiwango cha chini zaidi cha maambukizi hayo. Na mafanikio mengine ya Rais Museveni katika maendeleo ya Uganda ni kwamba mwaka 1997 elimu ya msingi nchini humo ilianza kutolewa bure. Na pia anasifika sana kwa kujali nafasi ya mwanamke katika jamii, kwani kwa karibu muongo mmoja alimteua Specioza Kazibwe kama makamu wake wa rais. Na hivyo basi ndivyo anavyokamilisha kukagua gwaride hilo la heshima kwa ajili yake. Na kama anavyoonekana hapo ni mkakamavu na yeye mwenyewe ni mwanajeshi pia, amepigana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavifahamu, protokali za kijeshi kwake pia ni vitu ambavyo anavifahamu fika kabisa. Naam, huyu ndiye Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ndiye aliyebadili mfumo kutoka utawala wa kiimla nchini Uganda chini ya Idi Amin Dada na Tito Okello na kuruhusu wa utawala wa kiraia na demokrasia, ambapo sasa watu wanaweza kuchagua viongozi wao kama vile wabunge. Na vile vile ikumbukwe tu kuwa chini ya utawala wa kiimla kilichokuwa kinafanyika ni teuzi za kirafiki tu, kwamba mtu anaweza kumteua mtu katika nyadhifa ambayo hata hawezi kuimudu, lakini kwa ni utawala wa kiimla basi hakuna wa kuuliza. Naam, mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kukagua gwaride hilo la heshima ni kwamba amerejea katika lile jukwaa akiwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli, na hivi sasa